Naitwa Johanessjohn, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba mbinu 10 za kujithibitisha kama mtu aliyefanikiwa na mwenye mvuto mkubwa hapa duniani. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye kila siku ya Mungu unajidiscredit, unajiona ni mtu ambaye huwezi ukafanikiwa, huwezi ukafika mbali, huna mvuto wote kwenye biashara, huna mvuto kwenye maisha, huna mvuto kwenye mahusiano, huna mvuto. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kuna namna unavyoweza kujithibitisha wewe na ukaanza kufanikiwa, kwa sababu watu wengi wanaosubiri kuthibitishwa na watu kwamba wao ni watu bora wamekuwa wakisubiri maisha yao yote, na uthibitisho wa watu wengine kwao umekuwa ni wa kuwashusha thamani, kuwapotezea mwelekeo, lakini pia wa kuzidi kutukanwa na kuoneshwa kwamba wao sio wa thamani. Sasa leo nataka ukifanya haya mambo 10, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Utaanza kufanikiwa mara moja, na ule mvuto wako kwenye kila chochote unachokifanya utakuja kwa speed kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri ukifanye ni kufanikiwa, ni kusema hivi kwamba nitafanikiwa maishani, najiamini sana. Kumbuka kwenye maisha yako wewe mwenyewe ndo director wa maisha yako. Wewe mwenyewe ndo wa kujitamkia kwamba utafanikiwa au hautofanikiwa. Watu wanaosubiri watamkiwe kwamba utafanikiwa wamekuja kutotamkiwa na kuja kujikuta hawafanikiwi kabisa. Lakini leo unapoamka asubuhi, anza kusema mimi ni mtu bora, mimi nitafanikiwa, mimi naweza, nitafanya mambo makubwa kwa njia rahisi, nyota yangu itang'ara, nitakuwa mkuu na utajiri, mafanikio na heshima vitaniandama. Na anza kujiamini, anza kufanya kazi na hakika itazaa matunda. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri kifanye ni kusema hivi kwamba najua naweza kufanikisha kitu chochote ninachokihitaji maishani. Inawezekana wewe unahisi kwamba hauna ubora ule unaotakiwa, unahisi kuna skills, kuna ujuzi, kuna kipawa hauna, lakini leo nataka nikwambie kwamba anza kujitamkia unaweza, na uweza ndani yako utaanza kukua na utaanza kuweza jambo lolote unalolihitaji na litafanikiwa kwa njia rahisi sana. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri anza mara moja kukiweka ili uwe na mvuto, nasema hivi kwamba najifurahia jinsi nilivyo na nina thamani kubwa hapa duniani. Kumbuka thamani yako inaanza ndani yako. Kumbuka kufurahia maisha yako ni wewe mwenyewe ambaye unabidi uwe ni chanzo cha maisha yako. Watu wengine ambao wanatafuta furaha kwa watu wengine wamekuja kuathirika pale tu wale watu waliokuwa wanawapa furaha wanapoondoka maishani mwako. Sasa wewe ni lini utazidi kutegemea furaha kutoka kwa watu wengine? Anza leo kuwa ni chanzo cha furaha, chanzo cha thamani kwenye maisha yako, na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani. Lakini kitu cha nne, anza kusema kwamba leo kabla ya jua kuzama, naenda kuondoa maishani mwangu tabia zote mbaya na kujenga tabia chanya kwenye maisha yangu. Inawezekana ulikuwa na tabia mbaya, tabia za kulewa, tabia za ulevi, tabia za kuvuta bangi, kuvuta sigara, tabia za kuendekeza mapenzi kwenye kazi, tabia za kuacha kufanya na wakati unajua kwamba ni kitu cha msingi, tabia za kugairisha mambo, tabia za kutosevu pesa, kutoweka bajeti, tabia za kutofanya mambo mazuri ya kukuendeleza. Ulikuwa na tabia mbaya sana, lakini leo nataka anza kusema hivi, tabia mbaya zote leo naziondoa, na anza mara moja kuondoa tabia moja mpaka jingine. Anza kupachika tabia nzuri na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Lakini kitu cha tano, sema hivi kwamba leo nimejiandaa kwa mafanikio, upendo, furaha, amani na utajiri. Kumbuka, kila chochote unachojiandaa kwa ajili ya chenyewe, hicho hicho ndo kitakupata. Ukianza kujiandaa, oh mimi kweli hivi nitaweza hichi kitu, hivi kweli mimi nitatoboa msimu huu, kweli umaskini utakuandama na utachanganyikiwa kwa sababu ya umaskini. Lakini leo tamka furaha, tamka amani, tamka utajiri, tamka mafanikio, tamka upendo, na hayo mambo mazuri yote yatakuandama hadi wewe mwenyewe ushangae. Lakini jambo la sita nisema hivi kwamba mimi ni mtengenezaji wa bahati yangu, naweza kufanikisha kila ndoto yangu maishani mwangu. Kumbuka, bahati inapatikana chini ya uweza wa kuitengeneza kwa mikono yako.
Bahati za watu waliofanikiwa wamezitengeneza wenyewe. Watu waliofanikiwa, watu wengine huwa wanasema wana bahati bana, mtu fulani una bahati bana. Sasa ile bahati wanashangaa, wanahisi ni bahati tu imetokea, bali unakuta wamepoteza muda, wamepoteza fedha, wamepoteza nguvu, ili mradi ile bahati itokee kwenye maisha yao. Lakini jambo la saba, sema hivi kwamba mimi ni imara zaidi ya changamoto na vikwazo vyote vinavyonizuia njiani nisifanikiwe. Kumbuka wewe ni zaidi ya hasara, wewe ni zaidi ya matatizo, wewe ni zaidi ya changamoto, wewe ni zaidi ya kukataliwa. Wewe umeumbika kumiliki na kutawala kitu chochote cha angani na cha ardhini. Hakika unaweza kufanya jambo, hakika unaweza kuzishinda vikwazo, hakika unaweza kuyavuka matatizo na ya kusikuathiri kwa namna yoyote. Na leo ndo siku yako ya kuvishinda vizuizi njiani vya maisha yako. Utafanikiwa, utastawi, utakuwa mtu mkuu na nyota yako itang'aa, na kila utakachokifanya kitafanikiwa usiku na mchana. Lakini cha nane, sema hivi kwamba nimebarikiwa na kuwa na kila kitu maishani mwangu na nitafanikiwa usiku na mchana. Na mimi leo nataka nikwambie kwamba uhai ulionao, nguvu ulizonazo, muda mwingine hata mahali ulipo, usianze kujidharau, usianze kujiona wewe huwezi, usianze kujishusha thamani. Unao uwezo na leo ndo siku yako ya kuanza kufanya mageuzi kwenye maisha yako. Lakini cha tisa, sema hivi kwamba nipo tayari kupata fursa ambazo sikuzitarajia. Kumbuka huu ndo muda mwafaka wa kusema hivi, milango ya baraka imefunguka, milango ya utajiri imefunguka, milango ya kustawi imefunguka, milango ya kupata kitu chochote ninachokihitaji hapa duniani imefunguka. Nitafanikiwa na kustawi, nitapata kazi ninayoitaka, nitapata biashara ninayoitaka, nitapata chochote kile ninachokitaka na hakuna cha kunizuia. Lakini cha kumi, sema hivi kwamba mimi ndo chanzo cha furaha yangu na ninamshukuru Mungu kwa mafanikio, maajabu, miujiza, furaha, utajiri, ubilionea maishani mwangu. Amini kwamba wewe hata kama leo unalia njaa, hata kama leo ni maskini, lakini ukianza kusema hivi unamshukuru Mungu kwa jinsi ulivyo, Mungu atafungua akili zako, atafungua fahamu zako, na utaanza kuchakata mambo mazuri, yataanza kuandama, utajiri na heshima vitaanza kuandama, furaha na amani vitaanza kuandama, maajabu, miujiza, mafanikio vitaanza kutafuta. Utafanikiwa kuliko umri wako, utafanikiwa kuliko matarajio yako, na hakika leo ni siku yako ya kufanikiwa. Naamini ukianza leo kujibariki, ukianza leo kuongeza mvuto kwenye maisha yako, mambo mazuri, utajiri, heshima na mafanikio vitavutika kwako. Utaandama na mambo mazuri na mabaya yote hakika yatakukimbia. Na ndio kocha Johanessjohn. Asante sana kwa kuwa mwanadarasa. Nawapenda sana, napenda mfanikiwe, napenda mfike mbali, napenda mstawi, napenda mtengeneze historia ya kudumu hapa duniani. Hakika ni mwaka wenu wa kuwa mabilionea. Billionaire Success Academy. Yes, be a shining star. Thank you for